Tuisimamie kweli ya Mungu kama neno la Mungu linavyotuagiza chini ya mchungaji mkuu Yesu Kristo. Lazima tuwe tayari kuyadhabihu maisha yetu, ndipo tutaweza kuisimamia kweli kulingana na majira tuliyo nayo. Hizi ni nyakati ambazo kanisa linawindwa kama vile mwewe anavyowinda vifaranga. Ni kipindi ambacho mtu aliyeokoka anatafutwa kama ambavyo mwewe anawinda kifaranga. Katikati ya kutafutwa namna hii, sio rahisi kubaki salama. Inamtaka mtu yule ambaye ameyakataa maisha yake, inamtaka mtu ambaye hahesabu maisha yake kuwa kitu. Huyu ndiye atakuwa salama katika mikono ya Mungu katika jina la Yesu. Sema tena amen kama unanielewa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema, basi Roho nena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa dhamiri zao wenyewe. Biblia inasema nyakati hizi ni nyakati ambazo mashetani yanaachilia mafundisho katika ulimwengu tunaoishi. Ni kipindi ambacho mafundisho ya mashetani yamejaa kila mahala. Imefikia hatua mpaka watu wameshindwa kuona msimamo, wanashindwa kujua kweli ni ipi na uongo ni upi, kutokana na mazingira yanayotukabili, kutokana na mafundisho tunayosikiliza sehemu mbalimbali kwenye social media pamoja na vyombo mbalimbali ambavyo tunasikiliza mafundisho. Watu wameshindwa kuelewa kwamba ipi iliyo sahihi na ipi iliyo uongo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, no, Timotheo wa pili, kuanzia ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani na wasio safi. Hili neno hatari katika tafsiri mbalimbali za Kiingereza, neno hili linatafsiriwa kwamba ni difficult day. Maana yake tunaishi katika siku ambazo ni ngumu, ambazo kustahimili kwake sio jambo jepesi. Na ndugu zangu, hatuna budi kuelewa kadri tunavyoendelea kusogea za kanisa kunyakuliwa, hatuna budi kujua kwamba ndivyo maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndivyo uchumi unavyozidi kuwa magumu, na lengo wanatafuta waliokoka, wale walioishika kweli, ili yamkini basi waweze kukengeuka kutokana na ugumu wa maisha. Pesa unayoipata mtu wa Mungu mpaka inakufikia, kuna milima na mabonde inayopita. Ni tofauti na mtu wa mataifa, kwa sababu shetani anazuia pesa inayokuja mikononi mwako, akijua ya kwamba hata kama ni bahili wa kulipa zaka, utatoa sadaka ya shukrani, itasapoti kazi ya Mungu na kwenda mbele. Kwa hiyo shetani anapambana kila linalowezekana kuhakikisha wewe ulioishika kweli uchumi wako uharibike, uchumi wako usiwe vizuri, kwa sababu utasapoti kazi ya Mungu. Ni nyakati ngumu, ni nyakati ambazo tunamhitaji Mungu kuliko vipindi vyote vilivyotangulia. Kwa wale wanaofuatilia masomo ya kiunabii, mnajua kabisa kwamba yako mambo mengi ambayo yametimizwa kwa mujibu wa maandiko, na kazi kubwa ya shetani anayoifanya ya kuhakikisha ikiwezekana hata watu wa Mungu wanakokotwa na kupelekwa katika jehanamu ya moto. Kazi kubwa anayoitumia au silaha kubwa anayoitumia shetani ni uongo. Hebu sema ni uongo. Sema ni uongo. Timotheo ametueleza mashetani yanayodanganya ulimwengu.
Haya mafundisho yanayoachiliwa katika ulimwengu wa sasa, maana yake kazi yao kubwa ni kuhakikisha hata wale muda mwingine walio wateule wa Mungu waweze kudanganyika na kuamini uongo. Kitabu cha Mathayo 24 ule mstari wa 4 na wa 5. Mathayo 24 mstari wa 4. Mathayo 24 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hapa neno la Mungu alisemi angalieni shetani asiwadanganye. Biblia inasema angalieni mtu asiwadanganye, hasemi shetani asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa mujibu wa Biblia inaonesha wako watu maalum ambao shetani atawatengeneza, ambaye atatenda kazi ndani mwao, muda mwingine kwa nje wakionekana ni watumishi wa Mungu, lakini kinachotoka midomoni mwao utakuwa ni udanganyifu. Na Biblia inasema watu wengi watadanganywa. Biblia ikisema wengi watadanganywa, hatuna budi kuelewa kwamba hakika ni wengi watafanyaje? Watadanganywa. Hii roho ya uongo ilianza tangu katika kitabu cha Mwanzo, tangu wazazi wetu Adamu na Hawa wanaanguka katika dhambi. Dhambi iliyowaangusha ilikuwa ni uongo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Mwanzo 3:13, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kilichowaangusha Adamu na Hawa ni uongo, ndio uliotenda kazi kwao ukapelekea kuanguka, na leo mwanadamu akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo hii silaha ya uongo ni kubwa sana. Hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 mstari wa 9 utaona kazi kubwa ya shetani ni kudanganya ulimwengu mzima. Kwa hiyo katika mipango na mikakati aliyonayo shetani ni kuhakikisha ulimwengu mzima unadanganywa. Na shetani hakuna mahali popote ndani ya Biblia tunaposoma panaposema kwamba shetani ni mvivu. Shetani anafanya kazi masaa 24 halali, ana bidii kubwa. Kama sisi tunalala, shetani yuko kazini muda wote. Na katika nyakati hizi ambazo anajua muda aliobaki nao ni mchache, anafanya kazi kwa viwango vya hali ya juu sana. Na kumtambua inahitaji kuona hekima ya Mungu isiyo ya kawaida. Bwana tusaidie tuweze kutambua hila za shetani katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndugu zangu, Yesu alizungumza miongoni mwa ishara nyingi alizowahi kuzungumza nyakati za kurudi kwake. Alisema kabla ya kurudi kwake kuna mambo aliyozungumza ambayo hayo tukiyaona tunatakiwa kukaa macho, tunatakiwa kukaa chonjo. Tukishaona ishara hizo zinatokea, kanisa la Mungu au mtu yeyote ambaye ana lengo la kwenda mbinguni anahitaji kukaa vizuri na Mungu, akijua saa yoyote na muda tusiodhani parapanda inaweza ikalia. Sasa si kila mmoja amejaliwa kujua alama, kwa sababu Yesu alifundisha kwa namna kubwa tatu. Yesu alifundisha kwa kutumia mifano, na mahali pengine Yesu alifundisha kwa kutumia ishara au alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si kila mmoja ana neema ya kujua zana ambazo Yesu alitumia kufundishia. Wako wachache ambao Mungu amewapa neema, hao ukiwasikiliza unaweza ukatambua ni wakati gani na unatakiwa kukaa vipi kwa wakati huo. Wale ambao wamesoma alama za barabarani, hasa madereva wenzangu, wanajua kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa alama za barabarani. Kuna mahali unaweza kukuta pamenyoka hivi, lakini kuna kibao kimeandikwa spidi 50. Kama unasafiri kwenda mikoani, unaweza kukaa na watu kwenye gari Yako ghafla wakaona unapunguza mwendo. Ukishapunguza mwendo, wengine wakasema, ah, mbona tuchelewesha, hujui tumechelewa. Anazungumza vile kwa sababu hajui alama ya kibao chenye alama 50. Dereva anayejua alama atamwambia nimepunguza, najua tuna haraka lakini nimepunguza kwa sababu kuna kibao kinachoashiria kuanzia hapa natakiwa kutembea spidi 50. Ukikiuka utakutana na trafiki mbele, utapigwa faini, utatoa shilingi 30,000. Hawa kwa sababu hawajui alama za barabarani watakulazimisha ukanyage moto sana, utembee zaidi ya spidi 50. Wanakulazimisha kwa sababu hawajui alama. Right, wangejua alama hata wasingesema na wewe, wangenyamaza kimya. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Kuna mahali pengine utakutana na alama inayoonyesha kwamba katika eneo hili unalopita kuna wanyama wanavuka. Hiyo alama ataifahamu aliyejifunza. Kama hujajifunza huwezi kujua alama hiyo, na utatamani uende spidi mbele, utakutana na faini, na faini huwa haijui kwamba umeenda shule au hujaenda shule. Ukivunja sheria lazima utaadhibiwa tu. Nasema lazima utaadhibiwa tu. Na ndiyo maana ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kujifunza neno la Mungu na kulifahamu, kwa sababu hutajitetea kwamba sikulijua neno. Unajua hujui, nasema utaadhibiwa tu. Mambo ya Walawi 5:17 inasema ukivunja sheria kwa kujua au kutokujua utaadhibiwa tu. Kwa hiyo mimi huwa nasema ni bora ujue ufanye kosa unalolifahamu kuliko kufanya kosa ambalo haulifahamu. Sasa iko ishara ambayo Yesu alizungumza kwamba tunapoiona hiyo kama kanisa la Mungu tunatakiwa kukaa chonjo, tunatakiwa kuwa macho sana. Miongoni mwa ishara hizo alizungumzia katika kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 26 mpaka 30. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 26 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema katika ule mstari, sura 17 mstari wa 26 mpaka 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Naomba turudie andiko hilo. Sema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kurudi kwa Yesu, miongoni mwa ishara kubwa ambayo Yesu alizungumza, alisema katika vitu ambavyo kanisa kama kanisa la Mungu tunatakiwa kuangalia, lazima tuangalie maisha walioyaishi akina Lutu na akina Nuhu. Tunapoona yale maisha waliokuwa wanaishi Nuhu na Lutu yakitokea katika nyakati zetu, kama kanisa la Mungu hatuna budi kuelewa kwamba sasa ni muda wa kukaa chonjo. Hebu sema ni muda wa kukaa chonjo. Nyakati za Nuhu waliishi maisha namna gani? Watu wa nyakati za Nuhu walikuwa na tabia za namna gani nyakati zile? Biblia inasema walikuwa wakioa na kuolewa. Ukisoma Biblia vizuri unakumbuka kwamba hata Mungu alipoachilia ile gharika, watu waliookoka kwenye ile safina walikuwa wanaume wanne na wanawake wangapi? Wanne. Jumla watu 8. Sasa kwa nini waliokolewa watu wanaume wanne na wanawake wanne? Iko sababu. Nyakati za Nuhu, maisha waliokuwa na yaishi, swala la mke mmoja mume mmoja ulionekana ni kituko nyakati hizo. Swala la kuachana lilikuwa ni kubwa kuliko wanandoa. Maana yake nini? Nyakati zile za Nuhu, maana yake wanaume wengi walikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Wanawake wengi hata kama na mume alikuwa na mwanaume mwingine. Nyakati zile ukionekana una mke mmoja na mume mmoja ulionekana ni mshamba wa ulimwengu wa nyakati zile. Swala la kuvunjika kwa ndoa ilikuwa kama ni sehemu ya utamaduni. Hatuna budi kuelewa kwamba jambo lolote linapokuwa limezoeleka kwenye jamii, hata kama ni dhambi, haiwi dhambi tena, inakuwa utamaduni. Ndiyo maana nyakati za leo Ulaya, swala la ushoga kwao sio kosa, ni utamaduni wa watu wa wapi? Wa magharibi. Kwa hiyo dhambi siku zote inapozoeleka sana inakuwa utamaduni. Nimeingia Dar es Salaam mwaka 2003 mwezi wa kwanza, na nimefikia Tegeta hapo. Miaka ile ukiona mwanamke amevaa suruali walikuwa wanazomewa Tegeta hapa hapa mjini Dar es Salaam. Huyo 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 anakimbilia kwenye teksi, nyakati hizo bajaji bado. Huyo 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 anaingia kwenye teksi anaondoka. Leo suruali mwanamke akivaa ni sehemu ya utamaduni kwa wanawake. Hakuna tena kosa wala hakuna anayeona shida. Imefikia hatua mpaka makanisani wote waoni shida kuyavaa. Kwa hiyo imekuwa kama utamaduni wa ulimwengu wa sasa. Lakini si tu mtu kuvaa short skirt. Walianza kuzomea mara Kariakoo, mwili ya Kikwete. Imefikia hatua leo napo pia imekuwa kawaida, sio tu short skirt. Siku hizi ni kama wanavaa vichupichupi na wanaenda, wala hakuna shida na wala hakuna naye zomea. Yameonekana maisha ya kawaida. Swala la kuvunjika kwa ndoa zamani ilikuwa ni shida sana, hasa kwa Wakristo ilikuwa ni tabu sana. Na Ukristo uliaminika ukiwa ni mke mmoja mume mmoja hadi kifo, tuliaminiwa hivyo, lakini leo imegeuka. Kweli au sio kweli? Hata ndoa ikivunjika kanisani sasa watu hawasikii kinyaa, kwa sababu wameshaona zinavunjika sana, imekuwa kawaida. Kwa hiyo leo tunaishi katika majira ya Nuhu. Ninaacha mke, tunapeana taraka mahakamani. Sasa sijui lile agano lilifanywa na hakimu, sijui agano la ndoa mimi najua nalo Mungu. Tukishapeana taraka naenda kuoa, na watu hawashituki, wanaona kawaida. Na bahati mbaya makanisa yetu ya kiroho hayana system nzuri. Nikitoka PCCT hapa nikaenda Mbagala ninaoa, wala hapana shida. Saa nyingine hata nikisema mimi sijai kuoa nitafungishwa tu ndo wana mchungaji. Na hivi wachungaji tuna njia ya washirika, ni karibu tu, karibu tu, kwa sababu sasa hivi ili uonekane mchungaji mzuri ni mpaka uwe na washirika wengi, si ndio? Uwe na washirika na uwe na fedha sometime, alafu angalau uwe na gari nzuri kidogo, jitambulisha I am a pastor kidogo, ile neno linakuja kama na kilo 100 hivi. Lakini mzee wa kanisa mshikatau, sometime una mtu mmoja say I am a pastor. Oh, are you a pastor true? Yes, I'm a pastor. Oh, how many members do you have? Sasa unaogopa mpaka kujitambulisha, maana una wangapi sasa? Hey, sasa sema sorry my best friend, I am not a pastor. Bwana Yesu atusaidie sana. Hali imekuwa tete, tuna njaa ya washirika, tuko tayari kupokea chochote. Lakini PCCT hatuko hivyo. Nasema PCCT hatuko hivyo. Hapa utafundisha kweli katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama una mpango wa kwenda mbinguni kwa PCCT umekosea. Kwa sababu walioko PCCT tuna mpango wa kwenda mbinguni. Haya majumba tulionayo sisi, hii siyo Yerusalemu yetu. Tunatazamia Yerusalemu nzuri yenye majengo ya hali ya juu kuliko uchafu huu katika jina la Yesu. Sema tena amen. Na kanisa la Mungu la kweli lazima liwe na sheria. Hebu sema lazima liwe na sheria. Ukiona mume wako hana sheria, huyo sio mume huyo. Mume mzuri lazima awe na nini? Ukiona na uhuru, hakuna uhuru duniani uliopitiliza. Wala Mungu hana uhuru wa namna hiyo. Labda ni wa kichaa tu. Sasa PCCT sisi sio vichaa. Tuna timamu. Hebu sema amen. Sema tena Nyakati hizi, majira ya Nuhu na majira ya Nuhu tunaogelea nayo. Talaka zimekuwa ni nyingi. Swala la ndoa, mke na mume ni shida, na wako wengine walioko ndani ya ndoa. Laiti Mungu angesema kwamba kuachana ni ruksa, wengine wangeacha. Wako wengine wako kwenye ndoa kama kifungo, hawana amani. Na wengine hata wapendwa mlioko mahali hapa, kwa Mungu kusema mke mmoja na mume mmoja, wengine imekuwa fimbo hata kwa mume zao. Sema utaenda wapi wewe? Ulisaini mke mmoja. Mahali fulani niliwahi kwenda kusali, nikamsikia mzee wa kanisa anasema eti Mungu Yesu akishuka hapo akasema mke wa pili ruksa. Anasema mimi mapema. Wanawake wengine wanatumia sheria kama fimbo, kwa utaenda wapi? Atakufanyia vile vitu unavyotaka. Naomba nikwambie mwanamke, kama una tabia hiyo unafanya dhambi kama dhambi zingine, na mbinguni huwezi kuingia. Nasema mbinguni huwezi kuingia. Hata kama unaweza ukajifariji kwa namna yoyote. Uwe mwanaume unaleta manyanyaso yaliyo kinyume na neno la Mungu, mbinguni huwezi kuingia. Ili mbinguni uingie lazima viwango vizingatiwe. Sema tena amen. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Ndio maana ili uishi na uwe salama inahitaji kuwa shujaa. Inahitaji kuwa shujaa. Na kuwa shujaa ni lazima kidogo akili zako zifyatuke, kama vile ueleweki wakati unaeleweka. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, umefungua kazi ya Mungu na misimamo nilionayo utapata washirika. Nikamwambia na mimi washirika feki siwataki, nataka original. Nataka naoletewa na Bwana mwenyewe. Hawa feki feki mimi siwataki. Nataka washirika ambao Mungu ataniletea wawe tayari kulishika neno hili katika jina la Yesu. Wawe tayari kukabiliana na mambo magumu yanayoendelea sasa katika jina la Yesu. Kwa nini? Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Swala la kuoa na swala la kuachana na kuoa limekuwa ni kubwa sana. Mimi mtu mmoja aliniuliza, hivi katika utumishi mambo gani unayoona magumu katika utumishi wako? Mimi nilisema katika mambo ambayo nayoona magumu kwangu ni masuala ya ndoa. Kesi za ndoa kwangu hizo ndio ngumu kulingana na mazingira nilionayo. Kwa nini? Kuna mahali pengine unaenda unafundisha, kumbe saa nyingine alikukaribisha kwenye hilo kanisa, mchungaji mwenyewe kaacha na kaoa. Utahubiri injili ya namna gani? Nilienda Usinge, ninahubiri injili. Tena Mungu akanipa injili ya hii, nikaihubiri kwenye mkutano. Nikamwambia unaona yule askofu aliyekuwa pale alikuwa na wanawake 6. Nikasema hii hatari sasa hii. Na alikuwa na kwaya ya watu kama 50 Usinge na hubiri injili FPCT. Nilienda Kangeme nikakutana na watu tena wa namna hiyo. Na Wasukuma wamekimbilia kwake, wanapeleka maziwa kwa mchungaji, mchungaji kanenepa kitambi. Si kila kitambi Mungu kakisababisha kitokee. Vitambi vingine vinaletwa na shetani. Haiwezekani watu wenye wake watano watano ndio unao washirika hao, alafu wanakuletea maziwa eti kitambi cha Mungu hicho. Hicho sio cha Mungu, ni cha shetani. Sasa PCCT hatukihitaji. Tunataka cha Mungu katika jina la Yesu. Sema tena amen. Nyakati za Nuhu, Nuhu alihubiri injili ya namna hii. Ikafikia hatua watu wakamkataa, akabaki na familia yake. Na ndio maana Biblia inasema waliokoka watu 8. Maana yake wanaume wa ulimwengu wa ulimwengu ule, ilifikia hatua watu waliokuwa na mke mmoja mume mmoja walikuwa watoto wa Nuhu, kwa maana ya Ham, Shem na Yafeti, na Nuhu na mke wake peke yake. Wengine wote walikuwa na ndoa za mitaani. Na ndio maana alifuta ndoa zote akabakisha ngapi? Ndoa 4 zilizobaki zimejitunza, mke mmoja mume mmoja. Nyakati za leo hali inataka kuwa sio. Hatutabembeleza. Hatutabembeleza, nasema. Hatutakubembeleza. Kwa sababu gani? Tutatoa hesabu kama kiongozi wako. Lazima tukwambie hiyo kweli, ili siku moja tukakate mitaa pamoja, mitaa mbinguni. Sema amen. Sema tena amen. Nyakati za Rutu zilikuwa ni nyakati za namna gani? Zilikuwa ni nyakati Ndoa za jinsia moja leo hii. Sasa hii sio kificho, kwa sababu wote mna masikio na vyombo vya habari vinazungumza, mnaona namna ambavyo dunia inapromoti hasa Afrika kwetu tukubaliane na ndoa za jinsia moja. Kule wenzetu magharibi wamekubali. Kule magharibi watu wengi wamekubali kwenye hiyo sheria ya ndoa jinsia moja, na ndoa zinafungwa mpaka makanisani. Sasa wimbi lile limeletwa Afrika kwa sababu imeonekana Afrika nao bado wana misimamo yao. Swala la ndoa jinsia moja sio utamaduni wao. Wanaona hawa tuwalete kwa namna gani hawa? Hawa ni maskini, tuwaletee fedha. Na imefikia hatua nakwambia inahitaji shujaa. Inafikia hatua wanakuja na madawa ya ajabu. Unashangaa mwanaume unapandikiziwa homoni za kike, badala ya kutembea kama mwanaume unaweza kutembea kama mwanamke. Nasema hii sasa hii imekuwa tu maji, hii hata kwa Rutu haikuwepo. Yaani Rutu leo akifufuka akaona karne 21 tunayoishi anasema hii mimi sina, wanayo hawa wenye majiri ya kanisa la Laodikia. Hivi katoto kangu ka kiume kweli nianze kaona kanaenda hivi kweli. Sema Mungu, mbona hii majira ya hatari sana. Sasa majira haya unayoona ya ukengeufu wa namna hii, hizi ni ishara kwa wale wanaojua majira kwamba ni kipindi ambacho kama ulikuwa ni mwombaji umerudi nyuma goigoi, omba sana. Kwa sababu gani? Kwenye maandiko, katika watu ambao wanawekewa question mark ya kwenda mbinguni sio waombaji, kwa sababu kabla ya kuomba lazima ujitakase. Ni wahubiri. Siku zile wanasema hatukutoa pepo kwa jina lako. Kwani hao ni waombaji wanaotoa mapepo sisi? Anasema hatukuhubiri kwa jina lako. Maana yake nini? Maana yake kuna uwezekano hata mtumishi wa Mungu kuhubiri na baada ya kuona maisha ya chenga chenga. Kuna mtu anaweza katoa mapepo yakamtii kwa sababu ya jina la Yesu, lakini asikae kwenye viwango vya utakatifu. Muombaji anakuwa mnyenyekevu, japokuwa wengine wameanza kuona viburi nao. Akishaomba anajiona yenda na Mungu kuliko wengine. Ambia hawa wote hawaendi mbinguni, wanaenda motoni. Umefunuliwa muandika. Hiyo kazi amesema simpi askofu wala mchungaji, ninaandika mwenyewe. Sasa cha ajabu, nyakati za leo watu wengi wanaanza kujiandikisha kwenye kanisa linaloonekana kwa macho. Kabla hujajiandikisha kwenye kanisa linalotambulikana na Mungu, hajatubu kwa kumaanisha kuacha dhambi, anataka kuwa mshirika wa kanisa la PCCT. Nasema pole, anza kwanza na kanisa lisiloonekana, hapo ndipo uwe mshirika, ujirejeste kwenye kanisa linaloonekana. Sema amen, sema amen. Ndugu zangu, hii ni injili, kuipokea kwake mpaka uwe shujaa. Kama sio shujaa utaona kichefuchefu. Kama sio shujaa utaona kichefuchefu. Na Bwana kupe neema kulipokea katika jina la Yesu. Sema tena amen. Tusipohubiri injili ya namna hii, tunaweza tukaenda watumishi wa Mungu wenyewe kule kwenye mitaa mbinguni tusiwaone. Tunatamani tufurahi pamoja kwenye ile harusi ya mwana kondoo, tukale pamoja. Maana Biblia inasema kuna mana iliyofichwa ambayo hata wana wa Israeli hawakupata neema ya kuipata. Natamani kuila hilo na wewe uile katika jina la Yesu. Sema tena amen. Ndugu zanguni, nyakati hizi ni majira ya Sodoma na Gomora, kwa sababu tunaona mambo mengi yakitokea katika kipindi hichi. Mambo haya yamesukumwa, yani kuanzia tu mwaka 2000 kuja mbele, yamesukumwa sana kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa mfano, nikupe mfano, sheria za ndoa za jinsia moja zimehalalishwa mwaka gani? Nchi ya kwanza kuhalalisha ndoa ya jinsia moja ni nchi ya Ubelgiji. Hebu sema nchi ya Ubelgiji ilihalalisha ndoa ya jinsia moja tarehe 1 mwezi wa 6 Mwaka 2003 ndio nchi ya kwanza duniani kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Lakini pia ilifuata nchi nyingine inaitwa Spain ambayo ilihalalisha 2005. Ikafuata nchi nyingine ya Brazil ilihalalisha tarehe 14 mwezi wa 5 2013, ikahalalisha ndoa ya jinsia moja. Ikafuata nchi nyingine ya Ufaransa tarehe 18 mwezi wa 5 2013. Hizi nchi Brazil na Ufaransa zilipishana tu tarehe. Unaweza kuona ile tarehe 14, hii tarehe 18, zilipishana tu siku 4. Ikahalalisha ndoa ya jinsia moja. Lakini nyingine nchi ya Uruguay ilihalalisha tarehe 1 mwezi wa 8 2013. Nchi ya Uruguay tarehe 1 mwezi wa 8 2013, ndani ya mwaka mmoja. Unaona ziliongozana hivi kwa sababu ni majira ya roho za mashetani kufanya kazi. Zinawaingia wafalme ili kuudanganya ulimwengu, ili kujigombanisha na shetani kamili. Ndio maana nawaambia aliyeokoka sasa anatakiwa kuwa shujaa. Bila kuwa shujaa sio rahisi kulinda wokovu wako. Lazima uwe ni mtu unayekataa maisha yako, na Bwana kupe neema kwa nguvu ile ile ambayo ya Roho Mtakatifu walipokea mitume ile siku ya Pentekoste. Tunaisoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba hiyo nguvu kisha wajilia juu yenu nanyi mtakuwa mashahidi. Unajua ile neno shahidi katika lugha ya Kiyunani linaitwa lile neno martus. Martus lina maana kubwa, lina maana hii kwamba ni kumshuhudia Kristo kwa matendo na kwa maneno kwa gharama ya kifo. Bila ile nguvu sio rahisi kushinda. Bila ile nguvu sio rahisi. Maana kuna watu wananena halafu ni waongo tu, mpaka unajiuliza roho gani mwongo huyu? Mtu gani anasema amejazwa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anakuja kustarehe kwako, anakuja tu kuishia kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya nje. Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anakuja afanye kazi na wewe. Hakuna matunda ya kazi ya Mungu inaonekana. Baba baba baba, toa baba zako bure. Machozi hamna lolote. Mtaani huna ushuhuda. Baba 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 baba, toka baba zako. Watu wengine wamezikalili. Kanisa lingine kasikia linafundisha. Yaani ukitaka kumpokea Roho Mtakatifu, sema asante Yesu, asante Yesu. Sasa hivi ndugu zangu sema asante asante asante. Hiyo ni roho huyo. Nenda haraka haraka uone kama mtu anena. Ndio maana huyo mtaani tabia mbovu. Sababu aliyejazwa nguvu anamshuhudia Kristo kwa matendo na kwa maneno kwa gharama ya kifo. Sema tena amen. Sema tena amen. Nchi nyingine, nchi kama za New Zealand ilihalalisha ndoa ya jinsia moja tarehe 9 mwezi wa 8 2013. Zikafuata Argentina, Australia, Belgium, Colombia, Denmark, Finland, Ujerumani, Mexico, New Zealand, Norway, Sweden, Taiwan, Uingereza, Marekani na Uruguay mpaka Ureno. Na baadhi ya ndoa hizo zilifungwa makanisani. Kwa mfano labda tuangalie nchi ya Denmark. Baada ya sheria kuhalalishwa ndoa ya jinsia moja, zilifungwa ndoa 416 ndani ya miaka 5. Ndoa za jinsia moja. Na ukifuatilia wanaofunga wengine ni viongozi wa kisiasa wa nchi husika. Na hao ndio wanaokaa bungeni wa kutungia sheria wewe. Watakutungia sheria inayompendeza Mungu wewe. Inahitaji kuwa shujaa. Na sema itahitaji kuwa shujaa. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa mfano, kuna waziri mmoja wa sheria wa taifa la Israeli anayeitwa Amiri Ohana. Alioana na mwanaume mwenziwe anayeitwa Aroni Hadadi mwaka 2019. Waziri wa sheria, huyo ndio mtunga sheria, anaoana. Na siku na picha umewaka na kuwepo pale. Anasema, I love you my sweet. I love you my chocolate. Afu ni mwanaume. Hii hali imekuwa ni mbaya. Na hizi injili sio kila kanisa inahubiri. Na haya mafundisho ni adimu nyakati hizi kwa sababu wengi wanayapenda maisha yao, wanaogopa.
Tunakueleza we mwana PCCT, tunataka kwenda mbinguni, tunataka kwenda mbinguni. Nasema tunataka kwenda mbinguni, tunataka kwenda mbinguni. Sema amen. Tunapoona viongozi mashuhuri namna hiyo wanakubaliana na ujinga wa namna hiyo, inahitaji mtu kuwa shujaa. Na makanisa yanayofungisha ndoa jinsia moja wanatumia Biblia, wanasema kwa kuwa Mungu alisema nitaufanyia mtu msaidizi wa kufanana naye. Anasema mwanamke huyu sio msaidizi wa kufanana naye kwa sababu ana maziwa na umbo lake lilivyo aliko kama mwanaume. Kwa hiyo wa kufanana naye ni Bonaventure, kwa sababu ana ndevu kama mzee mshikatawi, ana mvi kama mzee mshikatawi. Huyu ndio wa kufanana naye, utaishi naye katika tabu na raha. Ndio hali mbaya, anatafuta mwana wako mpaka wachungaji wasagaji wako, wanawake wengine ni wasagaji na wengine ni viongozi, wanajiita viongozi wa kiroho. Unategemea unapoabudu hapo utafundishwa nini? Sasa basi, wanasema PCCT kuna sheria. Sheria ni sawa, kwenda mbinguni lazima uone sheria, kwa sababu hata barabarani kusingekuwa na sheria tusingefika mahali hapa, maana wote tumetumia daradara, tungegongana tusingefika, kwa sababu wasiokuona utaratibu lazima migongano iwe mingi, na anayesababisha migongano huwa ni shetani. Maana dalili ya uwepo wa shetani mahala ni fujo. Ikishakuwepo fujo mahali, tunajua shetani anatawala wapi pale. Ndugu zangu, hatuna budi kuelewa. Ni kweli leo tuna madhehebu mengi sana ambayo nchi yetu imeyasajili. Naomba nikwambie, si kila mahali penye nembo ya msalaba ukafikiri Yesu anayehubiriwa hapo ni huyo anayemjua. Kwa nini? Na mwingine anasema hivi, mkikaza viwango PCCT si tunaondoka, kwani kanisa ni hili hili. Ni kweli, lakini Biblia ni hii. Ni moja, Mungu ameitetea, ameilinda. Ni moja. Kuna jambo alikuwa ujifunze kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwenye yale makanisa saba. Yale makanisa saba kuna jambo kubwa la kujifunza. Mshirika wa kanisa la Efeso, muonekano wake na ukiroho wake ulikuwa tofauti sana na mshirika wa kanisa la Smirna. Mshirika wa kanisa la Efeso inawezekana alikuwa yuko vizuri hata kimavazi, saa nyingine alinenepa, lakini mshirika wa Smirna kwa kuwa kulikuwa na njaa, alikuwa amekondeana hata mavazi hana. Akisema nimeokoka, sema wewe una Mungu ndugu yangu, wewe una Mungu, walio na Mungu wako hivyo. Lakini Mungu alipowatizama aliona kanisa lake zuri Smirna. Mshirika wa kanisa la Pergamo ambalo mchungaji wake aliruhusu mpaka kiti cha shetani kikakaa mule, maanake walikuwa watu wa kujirusha rusha, wakiimba wakisema wanamsifu Mungu, inawezekana ilikuwa kama disco. Sema jamani, hivi ukija Sardi nalo hivyo hivyo, Philadelphia hivyo, Laodikia hivyo. Kwa hiyo hawa washirika wenye makanisa haya saba walikuwa na sura tofauti tofauti saba, lakini ambayo Mungu aliyekubali yalikuwa mangapi? Mawili. Sasa unaweza kutoka PCCT ukaenda kule ambako unaruhusu unayoyataka, kwa sababu Biblia inasema nyakati za mwisho katika Timotheo, sijaendelea kule mbele, Biblia inasema katika siku za mwisho, anasema kutakuwa na watu wanaojipenda wenyewe, lakini pia kutakuwa na walimu makundi makundi, walimu makundi makundi. Kuna neno moja liko pale chini linazungumza kwamba kuna neno moja ambalo Kiingereza linaitwa itching ear, ambalo hilo neno itching ear Kiswahili chake wanasema ni masikio yanayowasha. Sasa yanayowasha, maana kitu kikikuwasha mgongoni hivi hivi, kama nikiwasha nitamwambia Bonaventure aje anikune, lakini kune anajisikia vizuri kwa sababu amefanya jambo ninalolitaka. Maanake siku za mwisho watu watatafuta walimu wanaofundisha wanayoyataka, sio Mungu anayoyataka. Wenye masikio yanayowasha yanayotafutwa kukunwa, kwamba injili hii viwango vimekuwa vikubwa, niende kwa mwalimu yule ambaye yeye yuko tayari kuniruhusu chochote.
Nakwambia ile mbingu sio yule mchungaji, ile mbingu sio yule askofu. Mbingu ni ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Na watakaoingia lazima viwango vizingatiwe. Sema amen. Sema tena amen. Mbingu ya wenda mbinguni ni ya watu wanaokubaliana na maneno ya Mungu, tena wanaokubali kufundishwa kweli yote, sio nusu. Sema kweli yote, sio nusu. Sema kweli yote, sio nusu. Mnaogopa, nataka mpige makelele mpaka mashetani ya bunji yote yajue kuna PCCT mahali hapa. Sema kweli yote, sio nusu. Tunawafundisha msivae mapambo, mavazi ya kikahaba. Mnaona kama vile mnapenda kupendeza. Aliyependeza na weka ziada. Sikilizeni niwaambie, kitabu cha Mwanzo kinasema baada ya kuwa amemaliza uumbaji, Biblia inasema kila alichokiumba akakiona ni chema. Nani mwenye ufahamu au mwenye hekima ya kutosha zaidi ya Mungu hapa? Yaani ambaye anaweza kusema Mungu aliniumba kakosea. Maana kuna watu wengine hapa hawajikubali. Ndio maana kizazi kilicho nacho ni cha hatari. Mwanaume anataka kuwa mwanamke, mwanamke anataka kuwa mwanaume. Ndio maana wengine wanafanya mazoezi ili zisupu zijae, anapotembea we kama dume, na mwingine anapotembea we kama mwanamke. Sasa Mungu anashindwa. Sasa hawa basi niwape nini wanachotaka sasa? Maana mwanaume anataka kuwa mwanamke na mwanamke anataka kuwa mwanaume. Hali imekuwa mbaya. Sasa leo shetani anakudanganya eti wewe ni mweusi ukatafute kuwa mweupe. Hivi ndugu zangu, hii Biblia yangu ni ina rangi gani jamani? Ina rangi gani? Tunafanana. Mimi ni rangi gani? Mimi ni rangi gani sasa? Mimi nawauliza, mimi ni rangi gani? Kwa hiyo tunafanana na Biblia na cover ya Biblia. Hata kama tufanani, hii ndio nyeusi. Kama mimi mweusi tutafanana. Mimi rangi gani? Mweupe. Nipe weupe. Nataka nifundishe leo kidogo. Mimi tunafanana. Mnaambia mimi mweupe, tunafanana. Nani mweupe katikati yetu mumlete tumfananishe na karatasi hii. Mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Huwezi kumfananisha na kara zote zilizoko katika ulimwengu. Sema amen. Mungu amekupa rangi ya ajabu ambayo haifananishwi na rangi tunayopaka kwenye nyumba na kwenye vitu mbalimbali. Wewe unataka kujifananisha na karatasi. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie, maana hujajua madini ambayo Mungu ameiweka ndani mwako. Mwafrika umependelewa na kuwekewa melanini ya kutosha. Unaweza ukawa na kikohozi ukaendelea kusurvive. Unaweza ukachoma mkaa ukatoa na shati. Mionzi ya jua ikakupiga na ukawa salama. Unataka kuwa kama mzungu ambaye yeye madini ya melanini yamepungua. Mimi najivunia Uafrika wangu. Mimi najivunia Uafrika wangu. Nawe kama unajivunia sema amen. Wazungu wanapata shida hata wanapoenda kanisani, mimi nywele nywele hivi, kuichana kazi. Wewe umepewa nywele, unatafuta kuweza muhindi. Wewe muhindi. Kama Mungu anataka kufanya muhindi yangeshindwa. Sasa kufanya muhindi tu. Kwa nini Mungu amekufanya kuwa Mwafrika afu unajikataa? Unamfanya Mungu mjinga, wewe ndio mwenye akili. Nywele zangu nizilaze huku. Na wengine hata wafundishe watwange kwenye kinywa hawatwangiki. Nakwambia hiyo pepo itakayoingia itakuwa ya mabanzi. Sio pepo naijua. Ndio maana wavuta ugoro hawataki kuingia kule, maana hakuna walipokutema mate. Makahaba hawataki kuingia kule, maana mwishowe wanaweza wakawatamani malaika. Wanaoingia ni walio safi katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sikilizeni niwaambie. Kwa nini nayafundisha yanataka uyajue? Ni kwamba kwa mujibu wa wanafunzi wa Biblia unakubaliana kwamba kwa mujibu wa historia ya Biblia tangu Adamu mpaka kwa Yesu mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa imepita miaka 4000. Sasa kuanzia kwa Yesu mpaka kwetu ni miaka 2100 na ngapi? 2023, si ndio? Kwa hiyo 4000 kujumlisha 2023 unapata 6020 na ngapi? Na tatu.
Sasa ngoja tupate picha moja. Fungua katika kitabu cha Waibrania ile sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 11. Kitabu cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 11. Tunasoma. Biblia inasema hivi, kuanzia ule mstari wa 3 wa Ibrania sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 11. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba. Hebu sema, kwa maana ameinena siku ya saba. Mahali fulani hivi Mungu alistarehe siku ya saba, kaziacha kazi zake zote. Hilo andiko linoti kichwani. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani. Hebu sema, aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Asante, hilo nalo pia mlinoti. Maana kama Yeshua angewapa raha asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna siku nyingine ameinena mahali fulani. Imebakia raha ya nini? Ya Sabato kwa ajili ya watu wa nani? Wa Mungu. Biblia inafundisha nyakati zile watu wote walioliasi neno la Mungu hawakufanikiwa kuingia wapi? Kanaani. Wote waliangamizwa jangwani, wale walioliasi neno la Mungu, wale waliona muda mwingine maelekezo ya Musa na yatoa wakayaona ni magumu, hawakufanikiwa kuingia Kanaani, waliangamizwa. Na Biblia inatuonyesha kwamba Mungu aliumba siku sita na siku ya saba akafanyaje? Akastarehe. Sasa kuna sabato nyingine tofauti na ile ambayo imesalia kwa ajili ya watu wa nani? Watu wa Mungu. Katika Petro wa pili, katika kitabu cha Petro wa pili ile sura ya Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 8 na wa 13. Biblia inatufundisha kitu kimoja kwamba siku moja machoni pa Mungu ni kama siku ngapi? Siku moja machoni pa Mungu ni kama miaka mingapi? 1000. Nashukuru sana. Utasoma mwenyewe kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 13, sitasoma. Siku moja machoni pa Mungu ni kama miaka 1000. Sasa ndugu zangu, tunajifunza kutoka kwa Adamu mpaka kwa Yesu kumepita miaka 4000. Kutoka kwa Yesu mpaka kwetu tuna miaka 2023. Kwa ukijumlisha yote unapata 6023. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, kaa darasani ujifunze. Kaa darasani ujifunze. Sasa sikiliza, Mungu alifanya kazi siku sita. Siku ya saba akastarehe. Kwa hiyo siku ya saba ni muda wa mapumziko, sio muda wa kutenda kazi tena. Sasa hii dunia tumepewa kazi watumishi wa Mungu kufanya siku ngapi? Sita. Kwa kuwa Biblia inasema siku moja machoni pa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kwa mujibu wa kalenda ya kimungu, maana yake katika hii miaka 6000 tulionayo, maana yake mbele za Mungu ni siku ngapi? Sita. Tuna siku ngapi? Sita. Kwa tulipoanza 2001 mpaka leo na 23, tunaongelea kwenye siku ya ngapi? Ya saba.
Sasa siku ya saba Biblia inasema ni wakati wa mapumziko. Ni wakati wa kupumzika baada ya nini? Ya kazi. Haya majira unapoona hizi nyakati za Sodoma na Gomora, tabia zile zilizokuwepo zinaonekana, mkumbuke kwamba tunaiogelea siku ya ngapi? Ya saba, ambayo ni sabato kwa watu wa Mungu kwa ajili ya mapumziko. Maanake ni kipindi ambacho kanisa tunatakiwa tukae tayari muda wowote tusiodhani tutanyakuliwa tukapumzishwa na Bwana katika jina la Yesu. Nasema tukapumzishwa na Bwana katika jina la Yesu. Hakuna muda uliobaki, ni saa yoyote na muda wowote, maana tunaogelea kwenye namba ngapi? Saba. Kwenye siku ngapi ya Mungu? Siku ya saba, ambayo ndiyo majira haya, muda wote tunatakiwa kupumzishwa. Mungu anapotupa mafunuo ya namna hii, kuhubiri neno la namna hii, ni kukukumbusha wewe, kama ulikuwa hujatengeneza utengeneze vizuri, ili parapanda inapolia tumlaki Bwana Yesu hewani. Sema amen. Sema tena amen. Umeacha uzinzi, wewe unaona kukali nywele ni shida, singeendelea na uzinzi basi. Yaani unachuja mbu unameza ngamia. Yaani kama mimi nilikuwa mvuta bange na mvuta sigara na zile za kusokota, maana ukivuta ile ya kusokota ile tumbaku, kama umekula lazima uende chooni. Na raha ya kuvuta sigara ni kutoa moshi. Sasa mimi siku moja nikataka kutengeneza kinyesi kikavu nikivute. Mimi nimeacha upumbavu wote huo, afu leo katu kadogo kanikoseshe na Yesu. Hebu tafakari, umeacha mangapi? Leo heleni zinakukosesha. Leo unavaa cheni na shetani na wadanganya bani. Wako Watanzania wengi Kiingereza ni mgogoro, hata verb moja hawana. Umevaa cheni? Ndio, nimevaa cheni. Cheni. Ukimwambia umevaa mnyororo atakwambia ah, mimi sijavaa mnyororo bwana, nimevaa cheni. Cheni Kiswahili lugha gani? Ah, mimi sijui nachovua, nachojua mimi nimevaa nini? Cheni. Asijue cheni ni neno la Kiingereza lenye maana ya Kiswahili mnyororo. Sasa wewe unavaa minyororo, umekuwa mbwa. Mbwa ndio tunawawekea minyororo. Wewe umekuwa mbwa. Wamama wachungaji ndio vioo. Vaeni kama wamama wachungaji wanaovaa. Hamjai kujiuliza kwa nini wamama wachungaji wanakuwa tofauti na ninyi? Sura ya kanisa kwa wamama ni ya mama mchungaji. Sura ya kanisa kwa wababa ni baba, ni mchungaji. Ni mchungaji. Ukiona mchungaji wako anavaa milegezo na wewe legeza. Ukiona anaenda na box inaenda nje na wewe weka nje. Ukiona anavaa suti na wewe vaa suti katika jina la Yesu. Wewe hayo mavazi unayaiga kwa nani? Biblia inasema tuangalie waliotutangulia katika imani, tuige maisha yao. Wewe unaiga wapi? Mbona hakuna mama mchungaji anayevaa kama wewe? Mbona hakuna mama mchungaji mwenye muonekano kama wewe? Unafikiri mama wachungaji wazee wamelishika neno? Wamelishika neno. Nasema wamelishika neno. Na wewe ulishike neno la Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Neno hili watakaolishika, wenye uwezo kulishika neno la Mungu ni mashujaa. Kama sio shujaa, sio rahisi kulishika neno hili. Andiko langu la mwisho. Andiko langu la mwisho. Fungua kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 23. Sura ya 23 ule mstari wa 6. Sura ya 23 ule mstari wa 6. Na shujaa niwaambie, shujaa mshirika unaweza kuwa shujaa na mzee wako wa kanisa siwe shujaa. Sababu kama mzee wa kanisa hajalishika neno hastahili kuitwa shujaa, kwa sababu wanaoitwa mashujaa ni wale wanaolishika neno la Mungu kikamilifu. Sema amen. Sema amen. Na ibada ya leo kama sio shujaa, Bwana kupe neema ya kuwa shujaa. Sema amen. Kitabu cha Yohana sura 23 mstari wa 6. Ya Yoshua 23 mstari wa 6. Biblia inasema Yoshua 23 mstari wa 6. Basi naomba haya maneno tuyarudie wote kanisa. Sema basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, Kushoto. Wanaolishika neno la Mungu ni mashujaa, tena sio kidogo. Biblia inasema ni mashujaa sana. Wewe mama ambaye umelishikia neno la Mungu katika majira haya Sodoma na Gomora, muda mwingine unaitwa ni mzee, ni binti hujaolewa, unaonekana kama ni mzee, umefunga kilemba, umeachana na mapambo ya dunia, unaambiwa hutaolewa, lakini unaendelea kulishikilia neno la Mungu. Nasema wewe ni shujaa, usiogope. Nasema wewe ni shujaa, usiogope. Wewe baba ambaye umekubali mke wako avae kibibilia, wala hata utamani wanawake wanaovaa kikaba, unamkubali kama mke wako, unampenda kama zamani. Nasema wewe baba ni shujaa. Nasema wewe baba ni shujaa. Piga kelele, sema mimi ni shujaa. Piga kelele, mimi ni shujaa. Piga kelele tena, sema mimi ni shujaa. Unalishika neno la Mungu kwa viwango vinavyotakiwa, na ukasema kabisa, vyovyote nitakavyoitwa majina, nikiitwa bibi sawa, nikiitwa vyovyote babu, sitaolewa. Kule mbinguni hakuna cha mume wala mke, kule mbinguni hakuna cheo cha mtu aliyeolewa na ambaye hajaolewa. Nikasema nalishika neno langu mpaka mwisho. Nasema wewe ni shujaa. Nasema wewe ni shujaa. Sema amen. Sema amen. Walio mashujaa lazima wavae kitakatifu. Walio mashujaa lazima wazungumze kitakatifu. Walio mashujaa watamshuhudia Yesu Kristo kwa matendo na kwa maneno. Sema amen. Sikiliza, injili inakuwa ngumu kwa sababu ushuhuda wetu ni mbovu. Leo mlokole akikopwa halipi tena. Si watumishi wa Mungu na wameoza vile vile. Wako wengine ambao sio waaminifu, sio waaminifu katika mali za watu wengine. Kijana unamchukua aliyeokoka, unamwajiri umpe kazi apate hela, ni kama duku umempa yeye. Wakati miaka ya nyuma waliokoka tuliaminiwa, waliokoka tulionekana ukiingizwa ofisini, ofisi itakuwa salama. Leo pameoza. Mwingine ukimpa kazi unajuta hata kwa nini umempa kazi. Yeye anaenda kupiga ngonjera kwenye kazi, kazi ya siku mbili anaimaliza wiki nzima, na kila siku anakudai hela. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Vijana nao tumekuwa wavivu, tunapenda kuwa soft, kazi hatutaki. Kutokufanya kazi ni dhambi ya kwenda motoni. Kama Biblia inasema asiyefanya kazi asile, manake kama ulisi unatakiwa ufe. Asiyetaka, asiye nini? Vijana wanasema hapana, wewe mzee mshikatawi hatuji kushuhudia kwako. Umetusema leo, umetusema sana. Sikiliza nikwambie, hatuna namna nyingine. Kama kweli uliokoka kwa madhumuni uende mbinguni, lazima ulishike neno hili, lazima ukae katika neno hili. Nasema lazima ukae katika neno hili, na Bwana kupe neema ya kukaa katika neno hili katika jina la Yesu. Hebu simama juu.